Haitasahaulika kuwa wewe sio shati la kuzuia ndege wasile mpunga. Kauli mbiu yako Elshadai, mabadiliko ni lazima, iliingia mioyoni mwetu mpaka kwenye familia zetu. Ukaanza safari ya mabadiliko kiroho na kimwili. Idadi ya washirika ikaongezeka chini ya watumishi wako, watu wakabarikiwa watoto, kazi, nyumba, vipawa vikaibuliwa. Leo hii tuna wazee wa kanisa wapya, viongozi wa idara mbalimbali, kubwa kuliko tulipowaza kupaka rangi bati la kanisa letu na kurekebisha madirisha. Mungu akaweka wazo ndani yako, mjengea nyumba nzuri yenye fahari. Leo hii shujaa unahama, ndo kwanza Molini ameanza kuongea. Tutamjibu nini atakapotuuliza ile tuzo tuliyompa babu mchungaji ya ulezi bora wa idara ya watoto ameenda nayo wapi? Majirani, marafiki wa familia ya kanisa la Elshadai, tutaambia nini? Picha yako je, tuiweke wapi? Mzigo wa mama mchungaji kutubeba kwenye maombi hautasahaulika. Mshukuru sana Joshua, alikuwa baraka kwenye huduma ya mziki kanisani. Msalimie kaka Thomas, mwambie tunawapenda. Nimalizie, kipawa ni kama kito cha samani, kwake aliye nacho kila kigeukapo hufanikiwa. Kazi yako ni njema mno, ukafanikiwe sana. Mimi tu Elshadai Watua kuandalia makala hii.
Juzi juzi niliongea kwamba mimi kuwalilia wachungaji imekuwa mara ya pili. Nililia 2014, nililia 2014 mwezi wa 8, lakini tena nimelia hii tarehe hii mwezi wa 6 2025. Kwenye historia yangu kwa wachungaji marilia wawili tu. Basi tunawakilisha, tuna zawadi yetu, lakini hii ni pesa itaishika, ila baadaye tunaichukua sasa hivi tunaenda kuingiza kwenye akaunti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sambamba na hilo, nitaka uwepo wa ndugu yetu, rafiki yetu na jamaa yetu wa karibu, Bwana Noel, na yeye ataingiza shilingi 200,000 kwenye akaunti. Kwa mchungaji, tunaamini utafika vizuri na itakufaa.